Hapa niseme thanks wote walionifikisha hapa. Sio kazi rahisi, vita ni kubwa, mapambano yanakuwa makubwa, wakati mwingine watu wanajaribu kukuangusha, unapambana. Lakini nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed, yeye pamoja na makampuni yote mengine ninayotangaza kwa maana ya GSM, Hero, Asas, Azam, Air Tanzania na makampuni tofauti tofauti, kwa sababu lazima uwasiliane nao kuambia kwamba nakwenda kufanya jambo hili na wao kuridhia. Kule kwetu Yanga tuna advantage moja, hata wakati mwingine hawana kuuliza hili jambo, as long as unafanya kazi yao ya kuitumikia klabu yao, wao hizi biashara nyingine nje ya kazi yako ya ajira yako haiwasumbui, haiwasumbui hata kidogo. Na hii inanipa fursa sana ya kufanya kazi nje ya club, kama ambavyo mtu yoyote, hata nyinyi mnaruhusiwa kulima, kufuga, kufanya matangazo, kuanzisha duka nje ya kazi zenu na ajira zenu. Na hiyo fursa Yanga wamenipa sana, nawashukuru sana kwa kweli sana. Hawajawahi kuquestion wala kulalamika wala nini. Wao wanataka kazi yao ya Yanga niifanye, nikikamilisha nenda Movin, nenda Asas, nenda kokote. As long as sisi unatupa kazi yetu unaifanya inavyotakiwa. Lakini hawa Movin kama alivyoeleza business manager hapa, ni kampuni ya Mtanzania. Kampuni kubwa kama hii kuanzishwa na Mtanzania ni jambo la heshima kubwa kwetu kama Watanzania. Lazima tuungane mkono, lazima tusaidiane. Achana masuala ya kibiashara. Hili jambo unaweza ukalifanya hata kama ulipi wakati mwingine, kwa sababu akinufaika Mtanzania mmoja, maana yake watapata ajira wenzio. Leo wataajiriwa au watapata kazi madereva wangapi kupitia kampuni ya Mtanzania mwenzetu? Akipata pesa dereva mmoja anaenda kusaidia familia yake, ndugu zake, rafiki zake. Tunapunguza makali ya umaskini tulionayo, tunaongeza namba ya watu kujiwezesha kiuchumi, lakini pia itapunguza mikwamo ya kiusafiri tulionayo. Mimi kweli siwezi kukaa nikawa balozi alafu nikawa tu a. Huwa napenda ninapofanya kazi ya kutangaza kampuni, ile value for money ya kampuni iliyonilipa ionekane kwa vitendo. Yaani hiyo ndo tofauti yangu labda na watu wengi. Mimi sifanyi kazi hizi kwa sababu tu ya pesa tu peke yake. Lazima ile value ya pesa yake ionekane. Hawa watu wamenipa mimi, si kwamba hawajawaona mastaa wengi wa Tanzania. Wamenichagua mimi, wanaamini na kwenda kupambana kuhakikisha tunaitangaza kampuni, jina la kampuni na kufanya matangazo ambayo watafanya kila mtu ajue nini Movin. Na ndicho ninachokwenda kukifanya, na nawaahidi nitafanya kwa nguvu kubwa sana, ili kesho na kesho kutwa yaje makampuni mengine. Mi sio engineer, mi sio daktari, mi sina gorofa kama hili, hoteli kama hili. Mimi bado niko naomba Mungu. Haya makampuni yananipunguzia makali ya umaskini. Unasomesha watoto, unajenga kibanda chako, unaendesha gari, unasaidia ndugu zako na rafiki zako na jamaa zako. Kwa ili niweze kufanya hayo lazima nifanye kazi kwa nguvu sana. Nanyi ni waase wanahabari, na mimi pia nilikuwa nakwenda kwenye press kama hizo, nakaa kama mlivyo nyinyi hivi sasa, nakwenda na rekodi, naweka. Zamani sisi tulikuwa viredio vyetu vile wakati huo tunaita vitonge, naweka kitonge changu hapo na rekodi, narudi zangu kwenye redio, natoa story. Lakini nifanya juhudi na Mwenyezi Mungu vile vile alinisaidia. Leo nakwenda kupata kazi kama hii. Ni heshima kwenu pia, sio kwangu, heshima kwa tasnia ya habari sana. Tulipotoka na tulipo sasa, lazima niseme salute wanahabari wote na salute media industry yote ya Tanzania. Tumetoka mbali mno, mbali sana sana. Sasa siku moja kwa siku maalum tutaeleza wapi tulipotoka miaka 20 nyuma Wakati tukianza kufanya kazi mnaofanya nyinyi hii leo. Msikate tamaa. Hakuna kukata tamaa. Mwanadamu hupaswi kukata tamaa. Pigana, sema nitaweza, sema itawezekana, itakuwa, itakuwa. Ukiamini itakuwa, itakuwa. Ikiamini itakuwa, itakuwa. Tulitoka, kuna wakati mimi nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja hivi, mepanga Sinza pale, si Mkwareni, chumba kimoja na kibanda, miaka sio mingi, 10 tu 9 nyuma. Lakini nikasema hapa hapa lazima nipambane. Unapambana, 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 unafanya kazi kwa bidii. Watu wengine wanakukwamisha, wewe pambana tu, pambana, kuwa mkweli, usiogope. Ukiona haki haitendeki, songa mbele, nenda sehemu nyingine, haki itatendeka. Utafika mahali utakuwa very comfortable. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, na nawashukuru hawa Movin. Heshima hii imenipa kubwa sana, na ndio maana niliona ni fahari anza kwanza nianze kufanya teaser kidogo, teaser kidogo. Wengine labda wakajua leo nakuja kuzungumzia masuala yangu binafsi au masuala ya ofisi yangu. Hapana, leo ni Movin, na naomba mkave jambo hili kwa sababu ni heshima kwa Mtanzania mwenzetu, heshima kwa serikali. Rais kila siku anasisitiza uwekezaji kutoka ndani ni muhimu sana. Ni fursa adhimu hii. Hii ni fursa adhimu sana. Na nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari. Tuendelee kupambania biashara za Watanzania wenzetu, na nafurahi niseme tu kwamba nimepokea ubalozi huu kwa heshima kubwa, na I promise nitaifanya kwa bidii na kwa nguvu sana. Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru sana wanahabari. Sasa.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha sisi kuwa hapa hivi sasa, lakini pia niwashukuru nyinyi tena kwa kuitikia wito huu ambao mmepewa na kampuni ya Movin. Wako wengine pia walidhani labda kuna jambo lingine tofauti, na nimesoma comments za toka majuzi yale wakati nikiarifu kwamba nina jambo Jumanne na jambo kesho kutwa, kesho ndio kesho, leo ndio leo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na fikra tofauti, labda nakuja kuzungumza kitu tofauti. Na niwashukuru wasanii, wanahabari wenzangu wa Tanzania ambao walipush hii teaser ambayo tulifanya katika siku mbili tatu kuelekea Movin Day ambayo tunakwenda kukamilisha jambo hili. Lakini kipekee ni washukuru kampuni ya Movin. Alinipigia simu Mr. Joseph akaniuliza, nataka kufanya biashara na wewe. Nikamuuliza ipi? Alivyonieleza yeye ni Mtanzania anaishi Marekani, amefungua kampuni inayojihusisha na masuala haya ya tax mitandaoni na angependa kuintroduce hii kampuni Tanzania. Tayari ipo Marekani, ipo Kenya, na akaamini kupitia mimi tunaweza tukashirikiana kwenda kuitambulisha na kwenda kuitangaza kampuni hii ambayo imeinvest a lot of money. Kimsingi nikaangalia tu exclusivity zangu za kibiashara na makampuni tofauti tofauti, na baada ya kujiridhisha na kuzungumza na wataalamu wangu wa masuala ya kisheria kwamba sibanwi na kufanya biashara au matangazo ya aina ya kampuni hii, basi nikamwambia mkurugenzi kule kwamba I'm ready. Tukaanza mazungumzo na ndugu yangu Jafar, na baadaye tukajiridhisha kwamba mazungumzo yale sasa yanahitaji sasa Kuanza rasmi kwa biashara hii na mimi kuweza kuitangaza. Kuwa balozi wa kampuni hii ni heshima kwangu binafsi, ni heshima kwa familia yangu, ni heshima kwenu wanahabari, kwa sababu mimi ni mwanahabari kitaaluma, lakini pia ni heshima kwa ofisi yangu Young Africans Sports Club, kwa sababu si rahisi. Tushazoea wanamuziki, wacheza filamu ndio ambao mara nyingi wanatumika kama mabrand ambassador kwa sababu wanakuwa ni celebrity, lakini leo tumetengeneza standard za kwamba msemaji wa football unakuwa na level hiyo hiyo kama ukiifanya kazi yako kwa ukamilifu na kwa umakini.